Now, this is the bitter truth about the Furaha City Festival that nobody wants to admit. The truth of the matter is, ilikuwa imebaki kidogo hivi Willy Paul azimwe. And it took Rayvanny to make this small mistake that escalated the whole drama and caused an eruption among the crowd. Now listen, Willy Paul alikuwa amesema anataka kupanda stage kabla ya Diamond Platnumz. On this side, Diamond Platnumz and his crew want to go on stage before him. So Willy Paul amejaribu all efforts available to go on stage before Diamond Platnumz, lakini amezuiliwa. Anaenda upande wa kushoto wa jukwani, anapata bouncers wako pale wamemblock. Akienda ule upande mwingine, anapata bouncers wako kule pia wamemblock. Akipanda kwenye stairs anasukumwa na dancers wake wanarudi kule chini. Na organizers wa event at this time walikuwa wamesema wacha Mondi apande na alafu Willy Paul story zake tumalize baadaye. So at this point Willy Paul knew that there is no way he would go on stage for now until Diamond Platnumz goes, even though he was trying his level best to control the situation and still have an access to the stage before Diamond Platnumz. And it happened that Zuchu goes on stage. Zuchu went on stage. She did what she does the best. She entertained her fans and the crowd loved it.
Shikamoo Zuchu. Shikamoo Zuchu. Shikamoo Zuchu. Haya. Shikamoo Zuchu. Shikamoo Zuchu. Are you having a good time?
And the next person on stage was Rayvanny. And Rayvanny akaingia pale jukwani, akawatumbuiza mashabiki vilivyo, akawa entertain vilivyo.
Watu wa Kileleshwa hapo humu. Eh? Kwani we nani? Una nywele kichwani? Mimi niko taabani, twende wote kwenu Kilimani. Vipi boy? Asante Chafu. Asante Nasda. Tuendelee ama tusiendelee?
Na at this point kuna mistake ambayo Rayvanny alifanya ambayo nobody noticed. Na hii mistake ndio iliwasha moto zaidi na mashabiki wakaanza kuleta noma. So Rayvanny amewatumbuiza mashabiki pale, ameimba nyimbo zake zote, ikafika DJ akacheza ule wimbo wa Willy Paul na Rayvanny. Huo wimbo mnaujua, sijui unaitwa kitu kama hiyo, sio? So huo wimbo ukaanza kuchezwa na Rayvanny akaanza kuuimba. Na unakumbuka kwamba wakati anaimba itafika mahali part ya Willy Paul ianze kuchezwa, sio? So wakati ambapo huo wimbo ulianza kuchezwa hivi, at this point the crowd erupted. They knew that Willy Paul is coming in to join Rayvanny waimbe pamoja. Lakini ghafla bin vu, Willy Paul is nowhere to be seen at this point. So Rayvanny anaimba part ya Willy Paul. Willy Paul is not being seen. On this side, Willy Paul amesimama pale jukwani, jaribu ku access stage, anamwambia mabouncers, "Allow me to go and join Rayvanny sing with him." But the bouncers aren't allowing him. Rayvanny sensed that the crowd was demanding for Willy Paul to join him because you were saying "Pose, pose." Ikafika mahali Rayvanny devised different tactics to distract the crowd and all that. Pia mwenyewe akaanza kuwajoin akisema "pose", kitu kama hicho.
Rayvanny on this side, he's torn in between two opinions. Should he allow Willy Paul ascend on stage? Should he call Willy Paul ama anyamaze? Kwa sababu angemuita Willy Paul, ingewezekana pia maybe Willy Paul angepanda jukwani alafu akose kushuka. Unaona? Because angepanda jukwani na amua kuwasha moto na Diamond Platnumz akose kupanda vile ilikuwa imepangwa na organizers. So hapa Rayvanny ako torn in between two opinions. Ni kubali Willy Paul apande jukwani ama ni wache, kwa sababu crowd tayari ina demand for Willy Paul apande jukwani. So Rayvanny akacheza na akili ya mashabiki wake and the crowd immediately, hata huo wimbo haukuimba for more than one minute. Huo wimbo wa collab ya Willy Paul na Rayvanny wakatizwa after few seconds, na alafu ikabidi Rayvanny aanze kufanya vitu vingine pale kudistract the crowd that was already demanding for Willy Paul. So it's at this point that the crowd started sensing that something is not adding up. Why? Because how come Rayvanny is singing Willy Paul's verse and Willy Paul tunajua anafaa kuwa hapa lakini hayupo? So hapo ndipo mashabiki wakaanza kuangalia pale mbele, wanaona kuna mvutano pale kando, and then they sense that that might be Willy Paul. So Rayvanny did whatever he does the best. He didn't invite Willy Paul on stage. Ilibidi tu aende na ratiba ya organizers vile walivyokuwa wanataka. So Rayvanny performed, descended on stage, and of course kulingana na ratiba ya organizers, Simba ndio anafaa kuingia next. Stories za Willy Paul baadaye. So at this point the organizers knew hakuna vile Willy Paul atapanda, ni Simba juu they have already successfully blocked Willy Paul from ascending to the stage. So what happened next ni of course MCs waingie kujaribu kuwatayarisha mashabiki ili waweze kumpokea Simba pande jukwani. Na sasa pale kwenye crowd from that back end wameanza kusense kuna kitu kinatokea, lakini hatukielewi because they are far away, they cannot understand why Willy Paul is not showing up and why he wasn't there. So MCs wamepanda wakaanza kuuliza mashabiki, "Are you ready for Diamond Platnumz? Are you ready for Simba, Dangote and all that?" Crowd ikaanza kuchange, ikasema, "Ah, ah, wait a minute, where is Pozze? We want Pozze first. Pozze ako wapi?" Kwa sababu wimbo wake na Rayvanny umechezwa hapo na tujamuona.
Ngoja, we hala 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 hala. Hala. Ngoja. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? If you're ready for Diamond Platnumz, make some noise. Nasema nini? Siwasikii. Siwasikii. Mapanga le. Mapanga le. Mapanga le. Pause. Furaha City, make some noise. Hey, yo, ladies and gentlemen, we're about to go crazy right now with Diamond Platnumz. Are you ready? Are you ready? Furaha City, are you ready? Wapi kelele? Wapi kelele? Ngojeni, nawaletea, tulieni. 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 Ladies and gentlemen, ati nini? Siwasikii. Yes, sir, remember this is Furaha City.
So the crowd erupted, ikaanza kuchant for Pozze.
And the MCs tried their level best to control the crowd. But at this point, the crowd was already demanding for Pozze. Crowd ilikuwa inamtaka Bwana Mkunaji apande jukwani kuwatumbuiza mashabiki. And you could see in these videos that at this point, the crowd demanded for Pozze instead of Diamond Platnumz. So at this point, the organizers are sensing like, if we bring Diamond Platnumz on stage, kuna vile crowd inaweza leta shida because wanataka Pozze. Na tukileta Pozze tutakuwa tunaenda na against what we had planned before. So hapa ilikuwa another case. Should they allow Pozze or should they allow Simba? So the crowd demanded for Pozze even more. And they had no choice but now to allow Pozze to ascend on stage instead of Simba. And at this point, I can guarantee you, it was quite disrespectful in the eyes of Simba and his crew. But specifically the manager, Salam SK. Because at this point, Salam SK was already feeling disrespected. Kwa sababu kulingana na ratiba wanataka Simba apande, lakini Pozze anatokea wapi? Mbona Pozze anataka kupanda mbele ya Simba? Kulingana na sisi ndio Simba anafaa kupanda, yani anafaa kukua curtain raise na Wasafi crew na alafu yeye apande. Lakini sasa mbona Pozze apande alafu Simba baadaye? Hapo ndipo Salam SK akademand that Diamond Platnumz aondoke aende nyumbani ama hotelini. And I can guarantee you Salam SK alikuwa hataki Diamond Platnumz apande jukwani hapa. Alikuwa amekataa. Even though Diamond himself was willing. Diamond hakuwa na shida na mtu. Diamond alikuwa anataka kupanda kwenye stage, lakini Salam akakataa. And now for those who have worked with Salam SK, they can tell you that Salam is very fragile. He is very sensitive. And any small mistake this way, he will cancel you. For those who have worked with that man, with all these years he has worked with Diamond Platnumz, that man is very strict. Na akasema hakuna vile atakubali Mondi apande pale jukwani. Na hivyo ndivyo Diamond ilibidi afuate kile ambacho manager anakisema. And for those who think that the story iko vile venye watu wanasema kule nje, it was more than that. So at this point, Diamond Platnumz had no choice but to accept the fate or rather the decision that Salam SK had given. Now, ikabidi waende nyumbani. Now, Willy Paul goes on stage, he performs, and it happened. Ule ule wimbo wake na Rayvanny ukachezwa pale. Willy Paul akasirika, akaambia DJ, toa hiyo takataka. Mbona alisema hivyo? Because according to Willy Paul on this side, he feels Rayvanny had the power to pause the song for a minute while he was on stage and invite him. Lakini he never invited me. Aliimba wimbo bila mimi kuwa, na akaukatiza haraka haraka ili crowd isiwake moto zaidi. So that's why Willy Paul was already mad. Kwa sababu ukiangalia wimbo wake na Rayvanny ukichezwa, akasema toa hiyo takataka. The next song ambayo ilichezwa ilikuwa ni wimbo wake na Nandy. Kwa hivyo Willy Paul hakuwa na machungu na wasanii wa Tanzania. Alikuwa na machungu na specific individuals at that show. So Willy Paul sensed that Rayvanny went on stage, sang this song, and he knew I was ready there, but he didn't invite me to join him and sing this song with him. Why did he do that? Sasa hapo ndipo Willy Paul alikuwa na machungu sana na Rayvanny. Lakini Rayvanny umemuona amesema he got nothing but love for his Kenyan fans.
Wakenya wakiamua ati hawatasikiza nyimbo zake, hata afadhali yeye aache kuimba. Ukiangalia kile ambacho Rayvanny amekisema, si ndio? And that is what happened. For those who thought maybe ati kulikuwa na other issues, no. That is what really happened. And